Mwaminifu na anatupenda. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Asante kwa maana Jehova unainua. Asante kwa maana Jehova unatawala. Asante kwa maana Jehova unafundisha. Wewe ni Mungu na utabaki kuitwa Mungu. Kibali ni chako na mamlaka ni yako. Achilia neno lako katika watoto wako. Jumapili hii ya leo, wacha ikawe ni ya baraka juu ya maisha yao. Unastahili sifa ye Bwana, katika jina la Yesu. Nakemea kila roho mharibifu, kila ngome zote za kuzimu katika jina la Yesu. Asante kwa maana unainua. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Naomba tu kamkaribishe mtu, msalimu, mwambie karibu katika jina la Yesu kwenye ibada yetu ya leo. Haleluya. Karibisha mtu kwa sauti nzuri, mwambie karibu kwa ibada yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Hata wewe mwenye unatutazama tunakukaribisha kwa ibada Shiloh Pentecostal Worship Center, Osere City katika jina la Yesu Kristo. Popote ambapo unatutazama, haijalishi ni umbali gani, lakini Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haya, kwa sababu tuko sehemu mbili, kwa wale ambao wako online, kwa wale ambao wako YouTube, kwa wale wako Facebook na kwa wale ambao mko hapa kanisani, naamini Mungu wetu ni mwaminifu. Fungua tu nami kwenye Biblia yako na Mungu wetu ni mwaminifu. Haleluya. Kuna yule anashangaa kwa Facebook tunapatikana namna gani? Facebook kwenda tu type jina Bishop Muyale, basi utaona tu tuko sawa sawa na utatufuatilia ibada zetu na Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Fungua nami kwa kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kuna mambo nataka niyazungumzie mchana huu wa leo, na hakika Mungu wetu ni wa baraka. Mpendwa, Mungu anafanya kazi. Mungu anainua watu, Mungu anatoa watu chini, na Mungu anasongeza watu kwa hatua baada ya hatua. Na nataka ujue wewe mwenye umeokoka ya kwamba wakati umeokoka hautabaki vile. Kuna watu yani wamekaa wanaona kwamba mambo yao itakaa tu hivyo. Hapana. Kuna wakati wa Mungu ukifika, mpendwa, Mungu atakusongesha tu. Na kila kitu kina wakati wake. Nimekuwa nikiambia watu ya kwamba kuna wakati majira yanaamuka, yanaamuka yakiwa ni majira ya shida. Kuna wakati wa shida na kuna wakati wa raha. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Kuna wakati ya kuchukia na kuna wakati wa kupenda. Kwa hivyo wakati mwingine mambo yakikukujia mazito, wewe usiangalie kwamba hayo mambo yataishi miaka yote. Hapana, yatabadilika tu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Yatabadilika tu katika jina la Yesu. Yawe maisha magumu ya aina gani? Tumesikia kwa mtumishi wa Mungu akituambia asubuhi maisha yalikuwa mabaya. Hata mimi nataka nikwambie ya kwamba watu hawajaishi tu vizuri. Kuna wakati hata kukula ilikuwa ni shida, ni ukweli. Kuna wakati hata kuvaa nguo ilikuwa ni shida, ni ukweli. Halo.
Hello.
Lakini saa hii tunabadilisha. Ukitaka ufae hii utaifaa. Ukitaka utembee utatembea. Ukitaka upae kwa ndege utapaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa nauliza watu kupanda ndege, watu wanapanda ndege namna gani? Na utakaa kwa ndege namna gani? Na utakuwa unaenda wapi? Na utakuwa unaenda kufanya nini? Maana nilielewa ndege ni ya watosi, wale watu yani wanatembea majuu. Kumbe hata watoto wa Mungu ni watoto wa majuu, ni watoto wa mfalme.
Amen.
Kwa hivyo ukikuwa na Mungu kila kitu hakika kitafanyika tu.
Amen.
Kitafanyika tu.
Amen.
Mimi nataka tu nikutie moyo leo, maana watu wengi katika kizazi cha sasa wanaishi wakiwa na hofu katika maisha yao. Wanaishi wakiwa yani wamevunjika moyo, hawana matumaini. Wengi wanalia, wengi wanaomboleza, wengi wanajiuliza maswali, tutaanzia wapi, tutamalizia wapi? Lakini jibu tu ya kwamba tembea na Yesu.
Amen.
Ukitembea na Yesu kila kitu kiko sawa.
Yes.
Ukitembea na Yesu kila kitu kiko sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukikosa Yesu juu ya maisha yako mpendwa, nataka utambue ya kwamba wewe ni mfungwa ambaye haueleweki. Lakini ukikuwa na Yesu, wewe ni mwanafunzi ambaye unaeleweka, kwa maana unatembea na mfalme wa wafalme.
Hallelujah.
Anayeondoa shida mpendwa ni Yesu tu. Mwenye atakuondolea matatizo ni Yesu. Mwenye atakuondolea vicheko ni Yesu. Nimekuwa nikiambia watu wa Mungu, nikasema hivi, mama mmoja alikuja akiwa analia, ametukanwa kwa sababu ya kutopata watoto. Wamemuita majina mbalimbali, wamemtukana mpaka huyo mama amekosa tumaini. Lakini waje jina la Yesu liinuliwe, kwa maana hivi karibuni tunaenda kunywa chai. Mungu alimbariki na mtoto. Waliokuwa wanamtukana wamebaki vinywa wazi, wenye walikuwa wanaongea mambo mabaya wamebaki vinywa wazi. Hata wewe leo kuna kitu umekiomba, kuna mambo umekuwa ukiomba, nataka nikwambie ya kwamba inaenda kufunguka katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 11. Biblia inasema kwamba wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa, walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwepo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa na kuwatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa mpotevu, ili andiko liweze kutimia. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Hayo ni maombi Yesu anasema.
Mm.
Alisema yeye hayuko hapa duniani, hayupo ulimwengu, yeye ni wa kuenda tu.
Mm.
Na nataka ujue kwamba mpendwa, hata wewe kuna siku utaondoka, hautakaa hapa duniani miaka yote, wewe utaenda. Na wakati unaenda, umefanya nini huku nyuma? Ushuhuda gani umeutengeneza? Kuna watu wametengeneza ushuhuda mbaya, lakini sitaki utengeneze ushuhuda mbaya, nataka utengeneze ushuhuda mzuri. Biblia inasema kwamba Yesu anaambia, yani anamkumbusha Mungu, anamwambia Baba, wale ambao ulinipa sijapoteza hata mmoja, nimewalinda wote hawa, na hata ninapoondoka ninaomba Bwana wawe na hiyo umoja jinsi tumekuwa na pamoja na wao.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wao wanaombea watu wengine mazuri? Wangapi wao wananenea watu wengine mazuri? Maana watu ambao tumekaa na wao kila wakati, ukifanikiwa wanaona vibaya, ukiinuliwa wanaona vibaya, ukiendeza kakari wanaona vibaya, ukijenga nyumba nzuri wanaona vibaya. Yaani dunia ya sasa inaishi na wale watu hawatakii wengine mazuri.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa unayenitazama na wewe ambao unanisikiza hapa kanisani, ni kwamba wewe endelea mbele katika imani, maana Mungu wetu ni mwaminifu, ni Mungu ambaye anatupenda, ni Mungu ambaye ameahidi, yani ameahidi katika moyo wake kwamba atakusongeza kwenye baraka zako.
Amen.
Na sitaki mpendwa ukose baraka zako, sitaki vitu vyako vipotee, sitaki miujiza yako ipotee, baraka yako isipotee.
Yes. Yes. Hallelujah. Mm.
Lazima tusinyakue katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lazima unyakue hiyo baraka kwa nguvu zote kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Ukikonda wataongea maneno, ukinona wataongea maneno, ukinyamaza wataongea maneno, ukiongea wataongea maneno.
Mm. Ndio.
Sasa utafanya nini? Ukijifungia kwa nyumba, ukilala wataongea maneno.
Mm.
Ukifungua mlango umenunua nyama yako, ukila ukali kwa nyama, wakiona watasema ameringa. Ona mpaka ameweka nje ili tuone anakula nyama. Yaani mwanadamu hawezi kosa na maneno, hako na mambo mengi sana ya kukuvunja moyo. Lakini nataka nikwambie mpendwa, kasa mwendo, kasa mwendo wa imani, kasa mwendo wa maombi, kasa mwendo wa kumpenda Mungu, kasa mwendo wa kutafuta uso wa Mungu.
Amen. Yes. Mm.
Wengi wetu tumekuwa tukiteseka, tuliumia vya kutosha mpendwa. Kile kitu ambacho kimefanya tunaishi leo ni maombi.
Yes.
Haya maisha yenye tunaishi ni maombi.
Mm.
Kutembea kwenye tunatembea ni maombi. Kwa hivyo kitu ambacho unafaa kufanya, penda Mungu, penda Mungu. Mimi huwa sifati mambo ya watu, wanaongea nini, wanasema nini, wanapanga nini, wanakusudia nini.
Oh yes. Mm.
Hiyo sio kazi yangu.
Mm.
Chamba ambaye najua ni kwamba Mungu ana uwezo, Mungu anainua, Mungu anatawala na Mungu anatenda yaliyo makuu katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, piga amen ya nguvu kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lazima utambue wewe ni nani.
Mm.
Usipotambua wewe ni nani katika maisha yako, utakaa kuhangaika. Usipotambua wewe ni nani katika maisha yako, utaishi ukiwa unalalamika.
Mm.
Hata kama watu hawakusaidii, mimi nimekuja kukuambia, hata kama ndugu yako hakusaidii, watu hawakusaidii, wacha Mungu akusaidie, wacha Mungu akusaidie, wacha Mungu akusaidie.
Yes. Yes.
Hata kama watu wamekataa kukushika mkono, wacha Mungu akushike mkono.
Katika jina. Mm. Oh yes.
Yeye akikushika mkono utafika mahali kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Mwanadamu atabaki ni yeye.
Mm.
Na ukiweka masikio kwa watu, wengi wetu hata wakati tuliokoka tungesikiliza mambo ya watu hatungekuwa tunahubiri.
Mm.
Tungesikiliza mambo ya watu singekuwa Babusia. Tungesikiliza mambo ya watu singeenda kuhubiri Tanzania.
Mm-hmm.
Ningesikiliza mambo ya watu asingeenda kuhubiri Uganda.
Mm.
Ningesikiliza mambo ya watu hii injili ningeliacha. Maana watu kazi yao ni kuwavunja wengine moyo, lakini anayekushika moyo wa matumaini ni Mungu peke yake.
Mm. Hallelujah.
Kina mama, mniruhusu niongee sehemu yenu. Wakati mwingi kwenye ndoa, watu wengi mnapitia katika changamoto nyingi, mpaka unajiuliza, Mungu wewe ndio ulinipea huyu mzee ama ni sheitani aliniletea kwa keti na mimi sikugundua ametokelezea mbele yangu.
Mm. Mm.
Wanaume nao wanalia, Mungu, huyu mke ni wewe ulinipatia ama ni shetani alinisalamia barabarani nikiwa town? Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ya machungu, machungu ya ndoa, machungu ya biashara, machungu ya maisha yanakuja yanapika watu mioyo. Na ndiposa ukiangalia kwa kisasi cha sasa, mpendwa, watu wengi wako na ulcers. Saa hii vile naongea na wewe, watu wengi wamejawa na ulcers.
Mm.
Maana mama alianza kuchunga mzee, akachunga mzee mpaka tumbo ikakataa. Mzee akachunga bibi, akachunga bibi mpaka tumbo ikakataa. Wacha nikwambie, wacha Yesu akuwe mlinzi.
Yes.
Wacha Yesu akusaidie mambo mengine.
Amen.
Wacha Yesu akusaidie vitu vingine na utaishi kubarikiwa.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Nataka watu wa kamera waone hiyo mikono yenu kwa jina la Yesu. Shangilia hiyo mikono vizuri kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu, salamia, shangilia, shangilia Yesu kwa jina la Yesu. Haleluya. Shangilia kwa jina la Yesu. Shangilia kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo Yesu anainua.
Amen.
Yesu anatenda yaliyo makuu. Yesu anabadilisha. Yesu anatenda mambo ya ajabu na Yesu anaponya. Kwa wale ambao wamekuwa wagonjwa, nimekuwa na mama mmoja atakuwa hapa, ni mama kanisa sasa hivi kwa hili kanisa. Amekuwa na kansa, wamepeleka mpaka India, wakasema kwamba huyu mama sasa ni kukufa, alikuwa na throat cancer. Lakini ninapoongea na wewe, Yesu alikausha hiyo kansa ikakauka, huyo mama akapona na anarukia Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mali mimi Pastor Muyale nimefika, mimi siamini sasa ati niende niteremshe ati lonywa nitunge sindano. Hiyo kwangu hakuna. Kwani Yesu alienda safari? Kwani Mungu ameenda safari? Tunaita Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Halo.
Hello.
Najua watu wa Turkana mnanitazama, najua mnaniangalia. Wakati tumekuwa na mkutano, wameleta wendazimu 5 na wote wamepokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Saa hii wako kanisani wanaruka katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu anaokoa.
Amen.
Maana Yesu anaponya.
Amen.
Yesu alitupatia mamlaka na akasema, kwa jina langu toeni mapepo, kwa jina langu ponyeni wagonjwa, kwa jina langu fufueni wafu, kwa jina langu inueni viwete watembee, na wanatembea kwa jina la Yesu.
Yes. Mm. Amen.
Kuna mama hapa alisema ya kwamba eti poma ni shida, hawataki aishi huko kwa sababu mume wake alikufa. Wacha nikwambie, tutatuma kofu ya Mungu itaenda kutandika hao watu, watanyamaza.
Tutatuma nguvu za Mungu, zitaenda kunyorosha hao watu, watanyamaza.
Yes.
Na wewe utakaa tu kwa boma lako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu anaondoa kila laana. Yesu anaondoa kila mateso.
Amen.
Yesu ananyamazisha kila falme, kila nguvu za mapepo, ziwe za uchawi, iwe ya majini, Yesu anaondoa.
Yes.
Wapendwa, hii injili wacha tuihubiri. Juzi niliwaambia nikiwa natoka Turkana, yaani Mungu anatoa tu mtumishi wake kwa kari kwa sababu tungali tunahubiri, si ati tumefanya mazuri. Kuna kazi Mungu angali anataka tuifanye na anatuondoa. Nikiwa kwa stage ninaambiwa kwamba mchungaji, kuna mgeni amekuja kule nyumbani mgonjwa sana, amekuja umwekee mikono, na nikawa nimewacha hii simu naye aona aka kamulika mwizi kakanirudisha pia niende nikachukue, kwa sababu kananiokoa wakati mwingine. Kufika huko nafasi ya hiyo kari, nikawaambia ya kwamba peaneni mwingine aende, mimi nitaenda na kari ya kufata. Driver akasema, kwa nini pasta unanifanya hivyo? Mimi napendanga nikikaa na wewe tunaongea tutafika haraka Kitale. Nikamwambia wewe tangulia tu nitakupata. Kumbe ni Mungu alikuwa ananiondoa kwa hiyo kari. Kuna majambazi walikuwa sehemu ya mbele ya hiyo kari. Na ukweli ni kwamba baada ya lisali moja, wakati sisi tunatoka tunafata, tunakuja kufika mahali magari zimesimama zimejaa, kumbe mbele kuna shida. Wapendwa, tuliona marisasi zikilia kwa njia ya ajabu. Driver mwenye alikuwa ananiambia nikae na yeye alipigwa miguu zikavunjika. Najua kuna uwezekano ataweza kuwa ananifuatilia hii ujumbe. Haleluya. Na mwenye alikuwa amekalia kwa kiketi kenye mimi nilikuwa tena nikae, yeye naye risasi imevunja miguu. Kwa hivyo leo hii mimi singekuwa na miguu. Nilipofika nikasema hapana, Mungu ulinipatia hii miguu, wacha niende nirekodi video zangu za nyimbo ili ukinichukua watu waendelee kuniona nikiwa nahubiri Injili. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunarudishwa na sababu. Kwa hivyo hapana vunjika moyo. Yesu ana sababu. Maisha yako yatabadilika tu, hata kama hauna cha kukula, hata kama unalala njaa, kuna wakati vyakula vitakuja mpaka utashangaa. Wakati sisi tumepitia kwa hali ngumu na mke wangu, tumekuwa tukiteseka sana. Wakati mmoja tukiingia hapa, wale ambao hamjui, wacha niwaambie, tulipata tabu ile sitawahi sahau, tabu ile ya kutosha. Kukula ni shida, kukunywa ni shida, hata kulala ni shida, kwa sababu nyumba yenye tunaishi ni ya kulipa na hakuna pesa ya kulipa. Makosa ni kwamba landlord asubuhi anafanyia kazi tena kwa hiyo nyumba yenye tunaishi, na ni lazima apite kwa hiyo nyumba ndiyo aende. Akiamka tukifungua mlango anatuambia nimekuja. Kwa hivyo wakati naendelea kukaa huko, hebu kumbukako mambo yangu. Kwa hivyo sasa naambia Mungu, jameni, haya mateso utayaondoa lini? Hii shida utaiondoa lini? Haya matatizo utayaondoa lini? Sema amen.
Amen.
Na wakati tuko na shida, wakati huo tulikuwa tunakula kila kitu. Na hii ndio changamoto nataka nikufundishe leo. Vitu vikiingia vinaingianga na maneno. Wakati viliingia, mke wangu sasa hakuli nyama, hakunywi maziwa, hakuli kitu gani ingine, mayai, yani vitu vitamu vitamu. Na unajua shetani by the way ni mjinga. Shetani ni mpumbavu sana. Anachakuanga vitu vizuri vizuri ndiye anavichukua vinakuwa vyake, vitu vibaya anawacha. Sasa mimi nikaanza kucheka, nikasema Mungu, kama umeenda kwa mke wangu usikuje kwangu, mimi nitaendelea tu kukula hivi vitu kabisa. Nitakula kabisa, kwa maana nilivitafuta vilivitesa vikupatikana. Sasa Mungu, kwa nini vipatikane? Vipatikane alafu ninyime, vipatikane alafu niambie nisikunywa maziwa, na maziwa imejaa makatoni kwa duka, nisikunywe tena. Soda imejaa kwa fridge, ati nisikunywe soda, na wakati huo nilikuwa nakunywa soda na kunywa, yani natamani tu, natamani nipate hata 15 pop, nikae tu kwa duka nikunyweko tu pole pole, jinsi watu wanaishi. Wapendwa, baraka nazo zinakuja na maneno. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu unalia, unasema maisha yanakusumbua. Ninajua kuna kitu Mungu anaenda kukufanyia.
Amen.
Utajenga tu. Kama hauna shamba, utapata shamba lako.
Yes.
Kama hauna kari, utapata kari lako. Sema amen.
Amen.
Lakini ni kupitia kwa makoti. Mta wa kulia ni mfupi sana.
Lakini mto wa baraka ni mwingi, mto wa kulia ni mchache, mto wa kufurahia utakuwa mwingi kabisa katika jina la Yesu.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Nilikwambia Yesu anatoa watu mbali. Nikakwambia siku moja wakati mama yangu akienda kufanya kibarua, saa hii ni mchungaji wa hii kanisa la Kitale, atawaambia yeye mwenyewe wakati anaongea, mimi nakaa chini, yeye ni mama. Hata kama mimi ni askofu nitakaa, yeye ni mama na namuheshimu. Akiniambia pika chini makoti, ndapika chini makoti, kwa maana ni mzazi, ni mama, ndaitika kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mama anachemsha matawi ya marakwe bila chumvi na anashika kiboko. Unajua wakati mwingine wa mama wanafanyanga watoto maneno ya ajabu sana. Yaani mtoto mtomo imekataa, haipati mafuta, mtomo haipati chumvi, lakini mama anasindikiza na kiboko mpaka huyo mtoto ameza aitike, yani sababu chakula hakuna. Chameni, Mungu anatoa watu mbali. Huyo mama aling'ang'ana na sisi akilia, Mungu nibariki, Mungu nifungulia milango. Mungu hakufungua milango kupitia kwa yeye. Mungu amefungulia milango kupitia kwa sisi watoto.
Yes.
Kwa hivyo hata kama unateseka, haujui hao watoto wenye uko nao ni kina nani. Leta hao watoto kanisa. Maana mimi wakati Mungu ananisaidia, nilipopelekwa kanisani, nikakaa kanisani, nikawa naimba, napika drum kanisani, ninaimba kanisani, ninaenda mtoni kwa nyumba ya pasta, ninapikia wageni pasi. Hapo ndio milango ikafunguka.
Amen.
Wengine wote wakaokoka. Nikahubiria watu nyumbani wakaokoka, wakanifuata. Saa hii wote ni wahubiri. Hawa wenye mnaona wanaimba mpaka wanatingiza duniani. Sema amen.
Amen.
Yale mchungaji amewaambia, kijana mwenye alikuwa anachapa viboko kila saa apeli. Saa hii anapata mshahara kwa mwezi shilingi 20,000 kwa kucheza keyboard peke yake, 20,000 kwa mwezi. Sema amen.
Amen.
Kuna mwingine tena analipwa yake 15,000, amepewa nyumba ya bure, amenunuliwa masofa set, wamemwekea TV na chakula wanamletea kama posho. Wanamwambia usitembee, ni nini unataka? Unasikia roho yako inataka nini? Kaa hapa tu, we kula. Kama mnakumbuka Tommy nikiakiwa hapa. Kwa sababu ya talent, lakini ilitoka mbali, ilitoka kwa kujituma.